Na wewe mama, soma madhaifu ya mume wako. Mungu alikuleta ili uwe msaada kwenye madhaifu yake. Sasa shida sisi kabla ya kuoa au kuolewa tunaumba mtu. Unaumba mtu kwenye kichwa chako. Nataka mume wa hivi, mume wa hivi. Nataka mke wa hivi, mke wa hivi. Nizae watoto wa hivi, watoto wa hivi. Wewe unaoa kiumbe ambacho kiliumbwa na mwingine. Na unazaa watoto ambao anayemleta ni Mungu tu. Amen. Unanisikia? Wangapi wananisikia? Kwa hiyo ndio maana kuna matatizo mengine unashindwa kuyasolve. Kwa sababu gani? Hujui wewe ni mtawala, unakaa na nani? Na mtawala. Na huyo mtawala unatakiwa kuishi naye kwa tekniki. Na ukikaa naye kwa tekniki mtafika mbali. Vitu vingine jifanye mjinga, maisha yaendelee. Kama hicho jambo halifanyi kupunguza vitu fulani. Amen. Tunaelewana? Sasa mchungaji unamaanisha nini? Wewe mwanaume unajua mimi nimeoa mwanamke sio msafi sana. Unajijua mke wangu sio msafi sana. Lakini ulimpenda kwa sababu ulikutana naye barabarani. Amevaa yuko smart. Ukutana naye kanisani, anaimba yuko sawa. Lakini kule hukumfanyia field. Ndio maana kama ndoa zisingekuwa jambo gumu, tungekuwa kabla ya kumuoa binti umfanyie field kama watu wanao kutoka university wanaenda kufanya mazoezi, si ndio? Na yeye angekuja hapo nyumbani afanye mazoezi, uone anavyodeki, anavyopiga, anavyofua. Ukiona yuko sawa, propose. Mwanamke na yeye afanye akupe mazoezi, aone unavyotunza, unajali, una nini. Hasa matokeo ndio maana mi wale ambao wanafuatia kwenye mitandao nilitoa wazo moja la kijinga, lakini nilikuwa la kijinga, halifai hata. Nikasema kama ingewezekana watu kabla hawajaoana wapewe angalau miaka 3 wakae. Waje kanisani. Mnataka kuoana? Tunawaombea. Mungu kawajalie wanaenda kufanya practical kama wataweza. Mwende mkakae miaka mingapi? 3. Ili ujue ubaili wa mume wako, maneno yake, vitu gani, na yeye ajue mwanamke hivi vuvuzela au sio vuvuzela, kisirani, akujue, msomane. Alafu baada ya mwaka wa 3 sasa ndio mje kanisani. Ndio wachungaji waulize ile maneno, utakuwa tayari katika shida na raha, maana umeshazijua. Utakuwa tayari katika nini nini, maana umemfahamu. Lakini sasa hivi wachungaji wanatuuliza, hujakaa naye, humjui. Anasema utakuwa tayari katika shida na raha, unasema yes. Yes, unazijua. Tabu zake na mateso nayajua. Unakula misumari hapa, alichokiunganisha Mungu nga, mwanadamu asikitenganishe nga, mpaka kifo kitakapotenga nga. Mchungaji, unamjua unayeniunganisha naye. Kumbe Boko Haram. Kumbe Al-Shabaab, kikundi cha magaidi. Unaenda kuishi naye ndani, ndio unagundua Mungu wangu, mwanaume mbairi. Hatukimwomba hela atoi hapo mpaka chooni. Aende chooni akatoe akatafute 200. Ndio anakuja nayo, hii hapo. Hii haitoshi, panga bajeti hapo, panga. Mafuta yameisha, vitunguu, nyanya. Ndio, panga. Unamuuliza mume wangu, ulisoma hesabu za wapi? Economy uliyosoma mwenzangu, yani 200 ya Kenya inunue mafuta, vitunguu, nyanya, mboga. Tumia akili. Unamruhusu mwanamke akatumia akili. Subiri. Tarudi nyumbani utakutana na kuku, utakutana na nini, utakutana na nini, ndio unajiuliza 200. Kwa hiyo 200 imekula, kula. Ametumia akili, kula. Na utakuja kuiona akili yake sasa baadaye. Wakati vinazaliwa vitoto hapo material tofauti kabisa. Wewe una kichwa cha tikiti, mtoto na kichwa cha papai. Ndio unajiuliza, humu ndani wote tuna vichwa vya mviringo. Hiki kichwa cha papai kimetoka wapi? Ni wale kuku uliokula kwenye hotpot. Aliyechangia kuku ndio kachangia na kichwa cha papai. Uwe mpole.
Ndio mama anakuja kujiuliza, hey, ndio mwanaume huyu, hey. Lakini alishasema yes. Utavumilia, yes. Utanini, yes. Lakini ndio mwanaume huyu mbairi. Hivi unajua kuna wanaume wabairi? Wa mama Kuna wanaume wabairi. Mbairi kiasi kwamba hata nguo kukununulia anataka za 1500, za ngapi? Ukimwambia hii gauni linauzwa 3,000, 4,000, sasa yani uwe unatembea umevaa 5,000. Bairi. Sunaje wako na wamama wengine wa bairi. Yani unampa budget ya kutosha lakini anatumia kidogo. Unampa pesa ya nyama analeta omena, dagaa, samaki waliogoma kukua, misumari. Ndio inapikwa hapo, haijawekwa nyanya, vitunguu na nini, dagaa wanaogelea kwenye mchuzi. Uliacha pesa ya nyama, unakuta na harufu ya dagaa. Na vile wanaume tuliambiwa usihoji, wewe nawa. Unakula huko unasema, hey, kwa hiyo leo ni sima, ugali na dagaa. Ndio vizuri, wanasayansi wanasema dagaa zina madini ya chuma. Hai. Unafanya maombi ya kuombea chakula, unamfanya na maombi ya neema. Yesu nipe neema nile mpaka mwisho bila kunungunika. Lakini sio kama kama ukapia unakapa lakini kabairi. Sina kauma. Hey. Lakini sasa tutafanyaje? Ulishakubali kukaa naye. Lakini unge test mitambo, huenda kuna watu wangesema, hey pastor, hey, huu mzigo siwezi. Lakini sasa wachungaji nao ni wajanja, wanapiga misumari kabla. Wanakupa vitisho kabla ili ukapambana naye. Sasa huna kwa kwenda. Kwa ndio maana tunakufundisha haya mafundisho ili hata kama ulikutana na mtawala ambaye unaishi naye mle ndani, kaa naye kwa tekniki. Nimekwambia wakati mwingine unagundua madhaifu ya mwenzako, ya bebe, ili msonge mbele. Mama sio msafi, mama sio nini. Hakuna haja ya kulalamika na kucomplain na mikono unayo. Amka tu asubuhi anakuta tu umepiga deki. Hey, tayari. Ya. Hey. Watu kweli kule watasema ameshikwa na mke, sijui ni nini, anatumikishwa, ameshikwa masikio. Waambie sio masikio, mpaka pua akamate. Maisha yetu yasonge. Ndio. Mimi mle ndani nikiwepo nyumbani sijabagua kazi. Mama anaosha vyombo, mimi napiga deki. Mama anafanya, mimi nafanya hiki. Kwanza watoto wangu nilishawapa mtihani. Nilipoona wanamtesa mama yao, nikasema nyie mtanizeeshea mke. Alafu nyie mkaoe wa kwenu muenjoy nao wakiwa mabinti. Mimi munizeeshee wa kwangu na mikazi. Nikamwambia sasa sheria 10 za Mungu, 11 ya kwetu. Ukimaliza kula kaoshe sahani. Unamrundikia mke wangu, ni mke wako. Ulisaidia kutoa mahali. Ulijua nilivyokomaa kumpata huyu mama. Alafu unanisumbua naye. Hamuna. Ukimaliza kula kaoshe sahani. Hivi kama kila mmoja anaosha sahani yake, mama asubuhi ataosha sahani gani? Si zote zimeoshwa. Hasa ya mimi nina midume dume. Midume iko minne kakike kamoja. Ikila inarundika, ikila inarundika. Inapiga mirusi inaondoka. Namwambia mke wako uliyemuoa akukuoshea sahani hapa yuko wapi? Yaani mke wangu mimi akuoshea sahani. Mimi naosha ya kwangu, alafu akakuoshea wewe. Ah, mzee, ah. Wamenyoka. Kwa saa nyingine msaidie mwenzako. Huyo ni mwenzako. Yaani hukuoa mke liwe trekta, liwe punda, liwe sijui nini. No, ni partner ambaye na yeye ana mwili, ana nyama, anachoka. Nikiongea haya simaanishi wanaume wote mtabadilika, maana wanaume wengi tulirogwa tukarogeka.
Kwa hiyo mpaka kwamba utachange mindset. Wengine mmeshakuwa wazee tayari. Unasubiri kifo tu. Sasa unategemea utabadilika wewe. Mama ataisoma namba mpaka naenda kaburini. Lakini nyie vijana nyie, change mind. Mfanye mwenzako afurahi. Tena hakuna upendo kama upendo wa jikoni. Yaani upendo wa jikoni ni mtamu kweli. Yaani mama anakata vitunguu, wewe unakata nyanya. Unakata vikubwa. Haya napunguza. Mko pale. Yaani hilo pendo tamu. Wanaume, umewahi kulionja pendo la jikoni? Tamu. Yaani unakata vitunguu hivi cha cha, mama naye anakata tu nyanya hapo. Cha cha. Unakata vikubwa. Hivi kama hivi. Hapo sawa. Mama ama anakanga hapo, umekaa na wewe pembeni. Saa nyingine unaweka mkono kwenye bega lake. Na wewe. Lakini moyoni anasema uache hapo hapo. Anasikia raha. Anakanga huku unamfanyia masaji ya uongo mgongoni. Nampiga piga. Leo tunakula chakula kitamu. Nampiga piga. Mama anajisikia raha kwamba nimeolewa, niko na mwenzangu. Ndio. Akijikuna kidogo nasema ngoja nikukune. Yuko hapo mama na enjoy, yuko na mume. Anakuambia sijui nyama imeiva, anakuchukulia kamoja. Angalia imeiva. Bado kidogo. Unajisikia raha. Nakwambia mama atakusamehe dhambi zako zote zote ulizowahi kufanya nyuma. Anahisi nimepewa kiumbe cha ajabu sana. Lakini sasa sisi wanaume wengi tunakaa kama maafisa. Afisa fulani kwenye nyumba. Upo sebuleni umenuna wewe na TV. Chai, maji. Maji, freezer iko hapo hatua 5. Mama katoke jikoni, aache vitu, aache kumchukulia maji hapa. Anakaa kama mdoli wa kuuzia nguo, yuko hapo. Kila kitu mama anafanya. So, kuoa raha. Na kuolewa nayo ni raha. Amen. Surprise. Nilifundisha mahali fulani. Mama mmoja, mume ametoka kwenye semina kama hizi. Akasema ngoja nimsurprise mume wangu. Nani? Mke wangu. Asubuhi akaamka mapema. Alipoamka mapema, akapika mayai, akapika chai, akapika kila kitu, kabeba, kaenda mpaka pale chumbani, kaweka mezani, kamwambia baby, mamana, kumekucha. Kumekucha. Amka pole pole. Nimekuandalia chai unywe mke wangu na nini. Yule mama akasema, unasema? Akasema nimekuandalia chai sina nini hapa. Akasema we baba, kufa nitakufa, lakini siwezi kufa kirahisi namna hii. Yaani ukaniwekee sumu kwenye chai, kwenye mayai, nile nife, hafi mtu hapa. Nitakufa homa ya Mungu. Kamama kanaona kana uawa hapa. Yaani huyu hajawahi hata kunichemshia maji, hajawahi hata kunifulia nguo, hajawahi hata kunisaidia. Leo apike mayai. We! Akamwambia hafi mtu kirahisi hapa, hafi. Ilibidi yule baba aanze kufafanua kwamba mke wangu, samahani, usinielewe vibaya. Tulikuwa kwenye semina. Mgogo alifundisha mume ni yule anayejali mke wake, anayemfanyia surprise, anayemjali mwana. Akasema, ulivyomtaja Mgogo nimekuelewa. Ngoja niamke nipige mswaki. Kama ni Mgogo, sawa. Kondo akaenda akapiga mswaki, akanywa chai. We, sitaki nikwambie kilichoendelea. Na wewe unajua kilichoendelea. Na maanisha shika neno kilichoendelea. Amen. Alifurahi kabisa. Wanaume, umewahi kumsurprise?
Umewahi kuamka siku moja ukachemsha maji ya moto ukamwekea, ukala nini kanini, ukachukua mswaki ukamkamulia dawa ukamwekea, chai iko pale. Yaani ukaamua siku hiyo, yani ukajitoa kabisa kabisa, ukafanya kila kitu. Yaani unampeleka bafuni, unamuogesha, unamrudisha, unamfuta maji, unampaka mafuta, anavaa, unamsaidia, unampeleka mezani, anakunywa chai, ana nini, unamkatia katia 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 mayai, unampakia pakia mikate, burubendi si nini, anakula hapo na nini, huku nasema kula. Umewahi? Mama akifanya hivyo utakula huli? Eh? Majibu yako huko wengine nasema we. Unajua maisha sio magumu kama tunavyofikiri. Maisha ya familia ni kati ya maisha simple, ila sisi ndio tumeyafanya magumu. Kwa sababu gani? Unataka kuishi kadiri watu wanavyotaka. Hutaki kuishi kwa kutengeneza familia yako. Unataka kuishi mila yenu ya Kikongo inasemaje, mila ya Kikenya inasemaje, mila ya KTZ inasemaje. Unaishi kulingana na mila. Huishi kulingana na maisha yenu ya humo ndani. Kuna wakati unapaswa kuform maisha yenu ya kwenu yawe tofauti na wazazi wako, tofauti na majirani. Ya kwenu unaitengeneza furaha kwenye familia. Ndio maana kuna wamama wengi wako close na tamthilia, kuziangalia movie za Kifilipino, sijui movie za Kituruki, maana kule ndio wana feel love. Say, e, oh, e, e. Anaona kule mna jamani, wanapeana busu duniani. Hey. Anakumbuka wa kwake alipewa busu siku ya ndoa, na yenyewe walilazimishwa kiss your wife, kwa kaenda tu, ndio ikawa mwisho. Anaona kabisa kwenye movie mtu amebeba mke wake, ana usingizi, anampeleka kulala, anasema hey, nikute tu Baba Isaya amenibeba. Hey. Kama vile Baba Isaya yuko mbinguni, hayuko hapo. Anaangalia kwenye movie, anakuta mtu amemlaza mke wake, anambembeleza alale usingizi. Wewe hata bahati mbaya kama kausingizi kanakuja, usipoamshwa na kofi, utaamshwa na kikombe cha maji. Hakuna cha mahaba hapo. Ni pa kalale, unasinzia sinzia hapo. Unaushwa maji cha, hey, amka. Siku moja mke wangu akawa kama amelala hivi. Sasa mke wangu ni mnene, ana mwili kidogo. Kumbeba siwezi, atanivunja miguu. Kwa nikamnyenyua, na wamama wakijua unamjali ndo ana kama alikufa mwaka jana kabisa, wakati wa kudeka. Kwa nikamnyenyua kwa kama kweli na usingizi, kumbe wala anadeka tu. Nikambeba na pole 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 mpaka chumbani. Pole pole nikamweka kitandani, pole pole vua sendo alizovaa, nikamlaza kwenye mto, nikamfunika. Yaani kama vile alikufa mwaka jana. Nikajiuliza, hivi usingizi gani wote huu kutoka kule sebuleni mpaka chumbani hajaamka tu kweli? Kumbe ameamua kudeka. Nimemfunika kimya, nikasema huyu nione alilala kweli au ana usingizi kweli? Nikajibamiza mlango kama vile nimetoka, kumbe niko kwa chumbani. Bam! Nakuta huyu anainuka, ananikuta niko hapo. Alicheka akasema, wewe unanifanyia hivi kila siku, yaani kila siku. Kumbe wa mama na nyie mnataka kudeka, lakini mmewakosa wa kudekezwa. Unaishi na mwanaume kama afande wakati akwenda jeshini, kila kitu ni hey, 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 hey. Sasa utakuja kudeka mwaka gani? Mwaka gani utadeka? Mwaka gani utabembelezwa? Mwaka gani utalishwa? Mwaka gani utapakwa mafuta? Hata kumuomba tu akumalizie zipu mgongoni unambembeleza, we nifunge, mnashona za nini za nani? Mnashona. Hata kipandisha zipu kama ugomvi, utafikiri nafunga zipu ya begi.
Mwambia mume wangu vipi gauni, anasema liko sawa. Liko sawa. Hey. Hebu niambie, hebu aiangalie sura ya huyo mwanamke. Ana mtu wa kudeka kwake kweli? Unavyoiona sura yake. Kuna wamama, yani muda wa kudeka haupo. Maana naishi na afande asiyekwenda jeshini, soja. Hana muda wa kucheka naye, hana muda wa kutaniana naye, hana muda si wa nini. Hakitoka tu huko, chai, maji bafuni, naenda kulala, njoo ushushe neti. Yeye analala kama maiti kwa mochwari. Yaani huna muda wa kusema unacheka naye. Huna muda wa kusema, maana raha ya mwanamke acheke amekupiga mgongoni. Mmegonga mikono pa. Ndio raha ya mwanamke anajisikia. Lakini hana. Akimgusa anajiuliza huyu kiumbe huyu. Huyu kiumbe yukoje? Raha ya mwanamke anataka attention. Yaani anataka mtu ambaye anamjali. Ndio maana kuna wakati mwanamke anaweza kapaki. Mwe mnanielewa neno kupaki. Amepaki gari lake njiani, gari lake katikati ya sofa, anapaki hapo katikati ya sofa. Mwe mnanielewa? Anashangaa unazunguka. Sasa sio ungepita hapa. Hapo nimeona we ningekupisha, lakini alichokuwa nataka upite pale karibu umwambie naomba kupita. Na nasikia raha, ndio nipige, lakini kafurahi. Hai. Akisema mlangoni unasukuma. Pisha. Anataka kumtekenya kidogo, mwambie pite. Anasikia raha. Hakuna muda wa kucheka na mume, hakuna muda wa kufanya nini. Mnaishi humo ndani. Furaha utaipata wapi? Utaipata wapi furaha? Kazi ni kuleni, hey, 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 hey. Huko hey, hey. Unafika nyumbani nako huna tulizo, huna pumziko. Yaani hufeel kukutana na mwenzako kwamba nitamkuta nyumbani, tutacheka, tutapiga story. Hamna. Kuna watu hata simu ikipigwa haipigwi simu kama mke na mume. Ni kama watu walikuwa na Diana Sarkos. Ni shortcut nini? Mboga natuma. Uko wapi? Nakuja. Ai, hakuna salamu, hakuna nini. Unakuta kutoka asubuhi mpaka jioni hakuna message, hakuna nini. Anajiunga message 100 kusalimia watu wengine tu. Anajiunga kifurushi cha WhatsApp kusalimia watu wa Canada, Congo, si wapi, ndo anacheka nao, tule tu emoji. Anatuma tule tupicha tule ta. Hajawahi kwa mke wake. Ukiangalia laini ya mke wake chati, huikuti tule tupicha twa moyo twakupenda. Hatupo. Ni message tu, papa nakuja. Sawa. Upo nyumbani? Ndio. Watoto wako sawa. Si neno. Ke. Yaani kila utafikiri wakituma hivyo ndio wanapunguziwa bando. Akiwasiliana na watu wengine message ndefu za lakini mke wake ni vipi tena, sio vipi ile ni P V P, yani ile hakuna tu I si tu nini, VP. Na yeye poa ni P moja tu P. Akiona hiyo ameshinda anatuma lile lidole vipi, maana yake poa nakuja. Sio karibu mume wangu, nilikuwa nimekumbuka tunakusubiri na kaimoji kalavu